Kwa ajili ya kutoa roho zinapofika nini muda wake. Ukifika muda, yudrikumul mautu walau kuntum fi buruji mushayyada, popote mulipo. Siku ya kufa mtu anakuwa anapendwa sana, manake unachukuliwa, mtu anachukuliwa juu ya mabega, anatoa kwenye kibanda kizuri, yani kijumba, mtu anapeleka kidogo dogo. Mashaallah, mfalme mheshimiwa. Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Sije kuogopa eh? Ukiogopa kufa we chizi. Unaogopa kitu ambacho kinakuja, unataka hutaki, utafanya nini? Kutangulizana tu hakuna. Na ndio maana mshairi akatwambia kwamba lau sabara alqatilu lamata almaqtul, huyu anayemua mwenzake leti angesubiri, angefanya nini? Angalikufa mwenyewe. Kisha ukera we subiri, unasikia utafanya nini? Atakufa. Haina haja kuharakishana maana. Kwa ni kitu ambacho kipo, kuna vya kufanya. Itafika vipi? Mungu atupe hiyo husnul khatima tena. Akatwambia ya tano, Malik khazinun nar. Huyu ni Malik, lakini ndio muhazina wa nini? Wa moto. Manake moto yeye ndio mwenye kuhifadhi kila kitu, mlinzi huyu baba wa hazina ya moto. Ukitaka jahannam iko wapi? Nakuonesha hii hapa. Ina kiwango gani? Ndio anatupa yeye, ndio kazi zake. Ridwan khazinul janna, naye huyu ni muhazina wa moto wa pepo. Firdausi yuko wapi? Huyu hapa. Nuzula yuko wapi? Huyu hapa. Almuhimu yeye ndio kazi yake. Munkarun muwakkalun bifitnati alqabr, huyu kazi yake kawakilishwa kuwafitinisha nani? Waliofika makaburini. Wa suali alibadi fil qubur, na kazi yake kuwauliza waja wapi? Makaburini. Mwanadamu akishakufa tu basi kuna kipindi kidogo anarejeshiwa roho yake yuko ndani ya kaburi, anakuwa hai kama ulivyo. Mimi ndo fulani, ehe, nishafika hapa. Jamaa unaanza kupata manake ugeni sasa, na mtu ambaye anaambiwa kuna Marekani huko kichwani kwake, sijui Marekani nchi hii sijui imejengwa juu ya hewa na hivi, inapitia wapi? Akishafika ndio ajua nayo Marekani. Kwa huyu Munkar kazi yake kuwafitinisha watu makaburini na kuuliza masala. Masala gani? Yale ambayo yanakuja katika talqin. Kuna watu wanapinga sana talqin, wasio Tume hajafanya we talqin, aka tihani kweli kweli. Kwa hiyo ndio nini talqin? Unajua kuna kitu tunakikosea sana sisi Waislamu, kusoma. Tuna maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yamekuja, kuna sahihi na dhaif. Hadithi dhaif inajuzu kuifanyia kazi, sio katika mambo ya muharram wala tahrim na tahlili, ndio haijuzu kufanya nini hadithi dhaif. Lakini iliyokuwa hadithi dhaif si jambo ambalo lau haramu kuharamisha, inajuzu kuitumia na sala zetu tunasali kupitia hadithi dhaifu yamo na mambo mengine ambayo tunafanya. Kuna hadithi maudhu na hadithi dhaif. Tupo vizuri hapo? Sasa tahlili imethibiti kwa hadithi dhaif, kwa hadithi dhaif, lakini tahlili si katika kuharamisha wala kufanya, ni katika jambo marghubun, likiwa mnampendekeza mtu jambo, na pale anatwambia msoma talqini, ewe mja Mwenyezi Mungu, we fulani bin fulani, umetoka katika mgongo wa ardhi umeingia katika nini? Tumbo la ardhi. Ulipotoka unamwaminisha Mwenyezi Mungu ni mmoja, Muhammad ni nani, hivi na hivi na hivi. Basi hapo ulipo utaulizwa hivi sasa, unaulizwa, utaulizwa eh? Utaulizwa Mola wako nani, utaulizwa kibla chako kipi, mtume wako ni nani. Basi yote hayo tunakufundisha eh? Sema Mola wangu fulani na hivi na hivi na hivi. He, halisihi tena. Kwani mtume mnasema hajafanya talqini? Tafuteni vita vya nani? Ghazwatu Badri. Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya vita ametoka na baadhi ya masahaba akamwambia Umar, fulani atakufa hapa na fulani atafanya nini? Atakufa hapa. Mtume akaenda, watu washafariki, migogo imesimama, imenyoka, akamwambia fulani, nyanyuka basi upigane. Je, mtume chizi anasema na nani? Maiti.
Lakini kwa uchache wetu au taaluma yetu kubwa imepita hawa waliopita, tunafanya nini? Kishindo. Hebu chukua mfano mmoja tu au kanuni moja. Hivi kwani mimi embe kizungu sipendi nile, niharamishe? Si basi tu sitaki, na picha zinauzwa lakini sitaki. Lakini tena wewe unauza embe kizungu, chizi wewe, hiyo haiuzwi. Kaka, mwachie kitabu cha starehe yake. Kwa jambo ambalo halijaja nasi ya tahrim, usijaribishe kuharamisha, kwa sababu tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametugomba mno, wala takfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Usisimamie kitu ambacho huna taaluma nacho, sikio lako, uoni wako na kila kitu.